Kama wewe Bwana, pokea heshima, sifa na utukufu Mwokozi. Haleluya, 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 haleluya.
Moyoni mwangu nimeazimia hata kama nitakuwa na ujumbe mwingine wowote, lakini lazima tutaendelea kukumbushana kwa habari ya nyakati za mwisho. Sio kwa habari ya Shangani, mahali popote nitakaposimama na mahali popote ambapo sauti yangu itasikika, nitaendelea kusema kwamba Yesu anarudi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi sana, kila mmoja anaweza kawa na vitu ambavyo anaviona. Mimi sijaonyeshwa. Bahati nzuri mchungaji George, mchungaji Jeni wao wameonyeshwa. Mimi sijaonyeshwa. Ila ninapokaa, ninaposoma Biblia, kuangalia yale matukio ambayo maneno ya Mungu anasema, dalili zote ni lala salama. Kama ni kwenye mpira, tuko kwenye dakika zile za nyongeza. Dakika 90 zimeisha, tuko kwenye kipindi cha dakika za nyongeza. Nilikuwa naongea na dada yangu, sijaona naye muda mrefu, nimetoka hapa baada ya maombi asubuhi, tukakaa tukawa tunaongea mambo mengi. Bado nikawa namwambia hicho hicho kwamba mimi najisikia ndani ya moyo kwamba bado ni nyakati za mwisho. Unaweza ukasema hata Yesu alipokuwepo alisema ni nyakati za mwisho. Wewe hivyo mimi, lakini moyoni mwangu mnasema muda umesonga sana. Muda umesonga sana. Mwanzoni nakupa dalili chache kabla sijaenda kwenye somo ambalo niko nalo. Mwanzoni tulikuwa tunamjali sana mtoto wa kike. Mwanzoni tulikuwa tunamjali sana mtoto wa kike. Sasa hivi kwa sababu ya kutomsema mtoto wa kiume, mtoto wa kiume ameharibika kuliko mtoto wa kike. Na hakuna kitu kinachomfanya Yesu au mbingu kurudi. Ukizungumzia Sodoma na Gomora ni kwa sababu ya maasi kuongezeka. Tunapozungumzia dalili za kurudi Yesu kwamba maasi yatakuwa mengi, kwa uharibifu unaoendelea kwa watoto wa kiume ni dalili tosha kwamba mwanaume anakuja kuchukua kanisa, maana hata kubali ifike mahali dunia iharibike kama huko inakokwenda. Uharibifu uliopo kwenye watoto wa kiume, na labda tunauona kwamba umekuwa mkubwa kwa sababu ulikuwa haujasikika. Tena kwa Tanzania yetu umesikika vibaya sana, inawezekana kuliko hata mataifa mengine. Na vituo, wale wenye vituo ambao wanakuwa na vile vituo vya kupokea watu ambao unaweza kuwapokea kwa ajili ya kuwalea, tunaweza tukawa na ABCD ya kwamba wale wa kuwapokea kwamba huyu bwana, huyu bwana, huyu bwana, lakini sio ni closed, yani hawatakiwi uitangaze, lakini huyu bwana, huyu bwana, huyu bwana. Ukiona matukio kama hayo, ujue hizi ndio dalili zile za mwanaume Yesu kutaka kuja kuchukua kanisa. Lakini sio hivyo tu, wanaangalia kwenye mitandao, wanaosoma mitandao, wale wanajiita rais wa nini na nini duniani, wanasema 2023 utakuwa ni mwaka mgumu kuliko miaka mingine. 2023 wanasema utakuwa mwaka mgumu kuliko miaka mingine. Japokuwa kwa mcha Mungu unaweza ukawa laini sana kuliko miaka mingine. Itategemeana tu namna gani umekaa na Mungu. Lakini dunia imevurugwa, inaona ndivyo sivyo. Kwa vipimo vyake iko sahihi, yaani huu mwaka utakuwa mgumu. Vipimo vyao kwamba yale mataifa makubwa ambayo yameshikilia uchumi mengi yameingiliwa, yametikiswa tikiswa na yenyewe hayana kwenye msimamo kwenye mfumo wa uchumi. Kwa matokeo yake ni kwamba hata vinchi vidogo vidogo vingi vitatikiswa.
Lakini vinchi vilivyoning'inia kwa Yesu havitatikiswa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dunia ikiimba iko hivi, hautakiwi utamke uwe mwepesi mwaka huu mgumu, utakuwa mgumu kweli? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo mnaweza akasema aidha mtu fulani analinga, mtu fulani alingi, lakini tuseme tu kweli, imani ya Mungu tutaisimamia na tutaisema kwamba ukikaa vizuri na Mungu hautatikiswa. Na sio wewe tu, hata Mapamba nikikaa vizuri na Mungu sitatikiswa. Sio kwa sababu ya kazi niliyo nayo. Kazi haitoshi, hela za mshahara hazitoshi. Wengi hapa si mnafanya kazi? Tarehe ngapi leo? Kuna mtu ana mshahara umebakia nao? Tarehe ngapi leo? Kuna mtu ana mshahara amebakia nao? Wengi hapo unaweza kukuta tuna madeni sasa hivi, tuna madeni ya mwezi wa 12 mshahara umeisha, ambao itakuwa utuvuishe mwezi wa kwanza umeisha. Sasa tutaishije mpaka tarehe 22, 23 za wafanyakazi wanatoka wa serikalini? Kwa zinahitajika wanaume waliomshiba Yesu. Alafu hizi siku unakuta mtu anaishi tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiishi kama wengine wanavyosema, lakini mimi nasema ni nyakati za mwisho. Kukaa vizuri wewe na Mungu, kutoona madhara, kutokukufikia madhara yale yanayoendelea, haitangui kwamba ni nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho ziko pale pale, na hatuwezi kusema tunanyamaza kwa sababu tunasubiri habari za nyakati za mwisho kwa mambo mengine yote yanyamaze. Hapana, tutaambizana. Biblia inasema dalili zote hizo tunaonyeshwa. Yesu anakuja kunyakua kanisa, Yesu anakuja kutuchukua, yaani hizo zote zina, lakini bado inabidi tuendelee kufanya maandalizi. Maana inawezekana kama mwakani, inawezekana baada ya miaka miwili mitatu, inawezekana baada ya miaka 4, inawezekana kama baada ya miaka 10. Lakini miaka 10 katika miaka yote tangia Yesu aliyokuja na aliyopaa ni miaka michache. Kanisa la Shangani, Bwana Yesu asifiwe. Dunia imepoteza direction, imepoteza uelekeo. Huu wakati na ulinganisha na ule wakati ambao Yesu, watu walikuwa wanamlilia Yesu, alafu yeye akawageukia akasema, lieni kwa ajili ya watoto wenu na mabinti zenu. Hiki ndio kipindi wenye watoto, ni furaha kuwa na watoto. Maneno magumu haya, ni furaha kuwa na watoto, lakini ni kipindi cha kuomba kwa ajili ya watoto. Ni kipindi ambacho cha kufunga mbeleko, chakula kisiwe priority sana kwenye maisha yako. Ni kipindi cha kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Ni kipindi kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya kanisa. Ni kipindi cha anayejua nyakati cha kusimama kwa habari ya kwamba ni nyakati za mwisho, na asimame hivyo. Kanisa la Shangani, Bwana Yesu asifiwe. Wanaoandika, nimeandika mafanikio ni zao la bidii. Mafanikio ni zao la bidii. Hakuna bidii, hakuna mafanikio. Naongea na watu ambao najua wameokoka. Naongea na watu ambao najua Yesu akija hapa atupishie mbali hilo la watu kubaki. Tunatamani tuwe katika kundi la watu watakaonyakuliwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu ambao Yesu anaheshimu kwamba kuna watu wangu walioko pale, anatuma jumbe kwa viongozi. Kiongozi wa kwanza anamwambia kuna watu wanabaki. Kiongozi wa pili anaona na mwenyewe yuko hewani. Kwa sababu gani anatuma hizo jumbe? Anatuma hizo jumbe kwa sababu anatupenda, anatuamini, sisi ni watoto wake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu ambao wenyewe wanajijua sisi ni wasafiri, sio wenyeji wa mji huu. Sisi ni wapitaji hapa, kwa siku zetu zinahesabika. Naongea na watu ambao kazi yao sio kushindana na mataifa. Kazi yao Ni kuwafanya wa mataifa waje kwa Yesu, kwa kuongea kwao kufanana na Yesu, kutembea hapa nikakumbana na slogan ya mchungaji, mwaka huu ni kupiga na kufanya nini? Kufukuza. Ni kupiga, fukuza, rejesha vile ambavyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Si ndio slogan mnaenda nayo 2023? Eh? Mimi mwenyewe mtoto hapa, mimi ndo nimeondoka nayo yani. Yaani mimi niliendelea kuitafakari zaidi, yani ninapokaa na itafakari zaidi. Itatimiaje hii? Itatimiaje? Nitapigaje mimi? Mimi nitapigaje? Mimi Mapamba nitapigaje? Nitamfukuzaje yule? Na nitakwenda kuteka, kunyang'anya, kurejesha namna gani? Kwa hilo lilikuwa linaendelea kunitesa. Lakini wakati nanitesa nikawa nawaza kama ningepata nafasi ya kuliambia kanisa, wacha na mimi nikaseme nao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunazungumza kwenye slogan ile ya mchungaji ili iweze kutimia, hasa kwa kipindi cha nyakati za mwisho tulicho nacho, ni lazima tufanye mambo yasiyo ya kawaida. Hatuwezi hivi hivi, tunamhitaji Mungu kuliko tunavyoweza kufikiria. Jamani, naomba tutoke kwenye ile mazoea ya kila wakati. Inawezekana nikasema kwa muda mfupi nikamaliza vyovyote Mungu atakaponijalia. Lakini naomba tutoke kwenye ile 2023. 2023 inawezekana tukawa tumepigwa. 2023 inawezekana tukawa tumening'inizwa. Wakati fulani hatusemi, hatujapewa maiki ya kusema. Na tukisema tunakusema shuhuda zile za kuweza kubariki wengine, lakini tuliopitia nayo wakati fulani hatusemi. Na wewe sio wa kwanza tu. Wewe sio wa kwanza. Ukisoma kwenye Biblia wako hata watu wengine pia walikuwa wasemi. Kwa wewe kwamba sio kwamba kwako ni dhambi kutosema. Tunasema yale ambayo anaweza kumjenga mtu mwingine, sio? Lakini inawezekana 2023 tumepiga, 2022 tumepigika. Maana hata mchungaji slogan ya kupiga, fukuza, alafu rejesha, tunarejeshaje kama tumenyang'anywa? Kwa hiyo inawezekana kuna vitu tumenyang'anywa, kuna sehemu tumepoteza direction. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamedhamiria kupiga mwaka huu? Na wangapi wamedhamiria kurejesha mwaka huu? Mwambie jirani yako, unatakiwa usio wa kawaida. Inatakiwa usio wa kawaida. Nikisoma kwenye kile kitabu na vitabu vingi vingine, naomba nisome, inawezekana nikasoma mstari mwingine mmoja tu, lakini mingine inawezekana nikakutajia tu na kusoma. Lakini naomba nisome kile kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana watatu. Waraka wa Yohana watatu sura ya kwanza mstari ule wa pili. Naomba msomaji, afu John anajisahaulisha.
Yes. Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza, tutasoma ule mstari wa pili. Maneno ya Mungu yananena hivi: Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Amina. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno la ufunguzi hili. Ninaomba useme nasi kwa upya na kwa tofauti kabisa. Ninaomba nisimamie na maneno mengine yote nitakayosoma kwa jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maneno yako mepesi tu, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya, afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Tunapozungumzia kwa habari ya nyakati za mwisho, nataka kuzungumzia kwa habari ya namna ya kubalance. Kubalance. Hapa pamoja Kwamba najua umeokoka, lakini najua naongea na wanafunzi. Unapohitaji kufanikiwa kama mwanafunzi, unahitaji kufanya bidii. Unapohitaji kufanikiwa darasani kwako, unasoma masomo kawaida darasani, unatakiwa lazima uwe na bidii. Usipokuwa na bidii, kufeli na utafeli na utamsingizia Mungu, lakini uhalisia kufaulu ni matokeo ya kusoma, kuelewa vile ambavyo umefundishwa, kusoma pamoja na maelekezo ya captain ambaye ndio mwalimu wako. Wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwanafunzi usiposoma darasani, dalili mojawapo ni kufeli. Wakati nasoma sekondari, nilikuwa kiongozi wa kikundi hicho cha Kaspeta. Bahati nzuri wakati ule ndo tumeanzisha Kaspeta, ilikuwa haiko tu, tulikuwa tunaabudu kwa anzisha Kaspeta kwenye hiyo shule. Tulikuwa tumeanzisha hiyo Kaspeta, akawepo kijana wetu, rafiki yetu mmoja, yeye anatoka tenda mbali kwenye mara kwaya mara nini, anarudi usiku saa 6 saa ngapi. Kwa habari za shule yeye ikawa, tukamwambia hebu jitahidi kubalance. Tunamuomba Mungu kwamba tuweze kupata max zinazotosheleza ili ikiwezekana sisi tuliokoka tupate max za juu, kwamba lile neno la kwamba mtakuwa vichwa mtakuwa mkia liweze kutimia, lazima na sisi tuweze kusimama, lakini lazima bidii iweze kufanyika kuweza kufikia kwenye hilo. Mwenzetu alimwamini sana Mungu, alimwamini sana bila kubalance. Nafikiri aliyekuwa amefeli katika wale watu ambao tulidhamiria, alipata division 3, wengine waliofeli sana, lakini wengi waliangukia kwenye division 1, isipokuwa yeye aliangukia kwenye division F, kwa sababu yeye kusoma ilikuwa sio priority, yani hoja yake ilikuwa upande, yani darasani kama kwa hata mwanafunzi ukiwepo darasani, mwalimu anakupa kazi hufanyi, mwalimu anakupa assignment nyumbani ukafanye hufanyi, kufeli utafeli na utamlaumu mwalimu, lakini mwalimu amefanya sehemu yake, kwa sababu wenye division 1 wapo, wenye division 2 wapo, wenye division F 0 wapo. Sasa wewe mwenye 0 utamlaumuje kwamba kufundishwa wakati zaidi ya 20 wana division 1? Kwa hapo ndo mizani ya kupima mwalimu kwamba mwalimu alifanya vizuri. Kanisa la Shangani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusoma kunahitaji bidii. Nazungumzia nyakati za mwisho na nazungumzia mafanikio ni zao la bidii. Unapokuja kanisani, ninamshukuru Mungu, Mtwara imefunguka jamani, Bwana Yesu asifiwe. Imefunguka kwa macho yangu mimi, nimemwona Dr. Mwaruko pale panasema Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona mtumishi mwingine yuko na duka bima pale upande huu panasema Bwana asifiwe. Nimemwona mtumishi mwingine pale bima upande sehemu fulani panasema Bwana asifiwe. Nikienda pale mnalani maduka ya walokole haya ya kuwepo, ifike mahali tuwe na namna ya sehemu ya kusema. Kwa naweza nikasema inawezekana kwa macho hayajafunguka kwa macho ya kawaida, lakini ukitaka kufanya upelelezi wa hapa na pale, nahisi kama Shangani Mungu ametutembelea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kama ametutembelea, tunahitaji kufanya bidii, kwa sababu bidii, anayefanya bidii kibiblia haijazungumza kwa mtu, kwa mcha Mungu tu. Kikawaida mazao la bidii ni kufanikiwa. Unapofanya bidii lazima kuna kufanikiwa, ila sisi tunaweza tukafanikiwa zaidi kwa sababu tuna ahadi zingine za ahadi ya Baba yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna ahadi zaidi ya hiyo bidii. Tunafanya bidii Alafu tuna ahadi zingine ambazo zinatoka kwa Mungu kwamba tuweze kufanikiwa. Kwa sisi tunaweza tukafanikiwa zaidi. Kwa maana hiyo niwapongeze kutoka ndani ya moyo, na Mungu akafungue milango ya wateja kuja kwenye maduka yenu. Lakini nitumie nafasi hii pia kwa yule mfanyakazi ambaye anategemea mshahara, kwa yule mfanyabiashara ambaye ana mlango mmoja tu wa kuingia na kutoka, anaweza akawa na milango zaidi ya mmoja. Anaweza akawa na mlango mwingine, akawa na mlango mwingine. Na yule mwenye kaploti ka shamba ka eka moja hakatoshi, kwa sababu usikute uliweka hako wakati huko hata mke ulikuwa hujaoa. Unaweka. Biashara ni matokeo ya kumwomba Mungu, nisaidie 1, 2, 3, na mimi Mungu nitakuwa na mwaminifu wa 1, 2, 3. Shetani asikutoe hapo. Laiti kama Mungu atatufunulia na Mungu akaseme nasi kabisa katika hili na akatufunulia katika hili. Wapentekosti tunazo baraka. Wapentekosti tunazo baraka, wala sina kinyongo katika hilo. Tunazo baraka. Na licha ya hivyo Mungu ameahidi sisi hakuna adui atakayekanyaga vitu vyetu. Hakuna adui atakayeiba vitu vyetu. Hakuna ndondocha sijui wale wa chuma ulete wakuja kusogelea kwenye meza zetu kusema atachukua pesa zetu. Hakuna. Kwa sababu ni ukweli tunalindwa. Na hapo Wapentekosti tunajua kwamba tunalindwa. Kwa nini maeneo mengine tunachukuliwa kirahisi? Kwani Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuja 2023 tunahitaji kanisa la Shangani tutoke katika hali tuliyo nayo tuende katika hali iliyo bora zaidi. Nahitaji kwa neema ya Mungu wanafunzi wakafanya vizuri kuliko wakati mwingine wowote. Lakini ili kuweza kufanya vizuri, wajue lazima wafanye bidii kusoma, lazima wafanye bidii ya kuomba, lazima wafanye bidii ya kumtafuta Mungu. Hapo ndo anaweza kufanya vizuri. Lakini akikazana na karatasi peke yake, alafu amemweka Mungu pembeni, nataka nikwambie hata ungesoma kiasi gani, inawezekana kweli ukafaulu, lakini itakuwa tabu nyingine ya kupata kazi. Yaani mitihani iko mingi duniani huku. Lakini Mungu akikunyoshea fimbo, Mungu hawezi kukufaulisha darasani afu kazi akakunyima. Atakunyimaje? Sasa uko unanisomesha, unanifaulisha nifanye nini? Nazungumzia kwenye mfumo wa imani. Imani iko hivyo, inasema Mungu nilifanyisha hapa, Mungu nataka kwenda hatua hiyo, nataka na hapa nipaone. Ndio imani inavyosema, lazima kuwe na sehemu ya kukanyaga. Kwa tunahitaji wanafunzi, tunahitaji vijana wetu tufike mahali tumshike Mungu vya kutosha. Masomo sio kitu. Masomo sio kitu. Nimehakikisha hilo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alisimama yeye kwenye zamu yake. Yakobo hakuwa sio mtu wa kawaida, mpaka kugombana na malaika. Anakuambia sikuachi mpaka umenibariki. Sikuachi mpaka umenibariki. Sio jambo la kawaida. Tutagombana, kung'ang'anana, kusisitizana kuja kwenye maombi, tutagombana kuja kanisani, tutagombana kuwa nani, lakini hili linatakiwa mtu mwenyewe akate shauri ndani ya moyo kwamba maisha haya mimi nimechoka, nahitaji hatua moja zaidi. Alafu akishachoka kwenye hiyo hali alionayo, anapokwenda kwenye hatua zaidi, yeye mwenyewe Mungu akimwambia geuka kulia atageuka, Mungu akimwambia geuka kushoto atageuka, Mungu akimwambia songa mbele hatua mbili atasonga. Lakini ya kulazimishana hatutaweza kusogelea. Kwa tunahitaji kanisa la Shangani tuchoke katika hali tuliyo nayo, ili Mungu atutoe tulipo tuende katika hatua nyingine iliyo ya zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yakobo ni mjukuu wa Ibrahim wa kuzaliwa na ni mjukuu wa Ibrahim wa ahadi. Lakini naona utajiri wake umekuja kwa kumtafuta Mungu, na mahali popote alipokutana na Mungu alikuwa mwepesi wa kutengeneza madhabahu. Atengeneza madhabahu, anasema hapa naona Fika mahali anasema naona hapa ndo kuna lango la kwendea mbinguni hapa. Naona kuna ngazi watu wanapanda wanashuka, naona hapa hapa ndo penye lango. Yaani Yakobo alikuwa ni mtu ambaye sio wa kawaida kawaida. Tutamsema kwa weakness aliyokuwa nayo. Binadamu tunatafuta makosa ya kuyasema, lakini Yakobo alikuwa amesimama vizuri. Laiti kama kila ambacho Mungu anatufanyia tunaweka alama na makubaliano na Mungu kama alivyokuwa anafanya kina Yakobo, tusingefika huko ambako tuko. Kanisa la Shangani, Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alifanya kazi kwa bidii. Nakumbuka Biblia inaniambia hata ndugu zake kwa upande wa mke wake wakaanza kumuonea wivu, maana wanyama wote wanabadilika na kuwa kwenye ile mfumo wake. Akawa na kundi kubwa la wanyama. Akasikia maneno ya ndugu zake kwamba hapa huyu jamaa anataka kunyang'anya urithi wa, lakini hata Labani baba mkwe mwenyewe anaogopa kumwachia kwa sababu mwenyewe alikuwa hana hela, alikuwa hana mali. Kwa hata utajiri wake umekuja kuanza kuongezeka baada ya uwepo wa Yakobo. Kwa kumwachia anaona ni ngumu, anapompa masharti ya yale yanamfeva Yakobo, kwa akaendelea. Kwa nini nasema haya? Lazima tuweze kubalance. Tufanye kazi kwa bidii, tusome kwa bidii, tumtafute Mungu kwa bidii, tufanye chochote ambacho tunakifanya kwa bidii, lakini lazima tubalance namna gani ya kukaa na Mungu. Hicho ndicho cha msingi. Ndio maana Biblia inasema ufanikiwe maisha yako, mambo yako ya mwilini kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kuna ulinganifu hapo. Wakati fulani tumeegemea sana mambo ya rohoni tukaacha ya mwilini. Wakati fulani tumeacha sana mambo ya mwilini tukaacha ya rohoni. Hivi vitu vyote vinahitaji kubalance. Fanya kazi kwa bidii ukiwa kwa Kaisari, fanya kazi kana kwamba wewe uko huko. Ukija kanisani, fanya kazi ya Mungu kwa bidii kana kwamba haufanyi kazi sehemu nyingine yoyote. Hayo ndio maisha. Ukienda kwenye biashara yako ambayo Mungu amekupa huko, fanya, usiseme mimi mteja huyu hata akipotea hakuna sababu. Kwa sababu gani? Mimi ni mfanyakazi, hata hela zingine zitakuja. Biashara haziendi hivyo. Na hapo tunahitaji lazima tukae kwenye laini ambayo Mungu anataka tuweze kukaa. Kwa ili tuweze kufika hapo, ni muhimu kutambua kuwa kazi sio utumwa. Kazi ni agizo la Mungu. Alimwambia Adamu akaikalie nchi, akailime. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukija kufanya utafiti ulio mdogo wa Pentekoste hapo tumetekwa. Hapo tumetekwa hapo. Mara nyingi hata ukiwaona wanaofanya vibarua. Seme kidogo hapo. Andrew nafikiri ana exposure ya kutosha kwenye vibarua kwa hapa mjini. Ukienda kwenye vibarua vile ambavyo vinahitaji nguvu, kumkuta mtu ambaye ameokoka kusini yetu hii, kusini yetu hii kunahitaji kazi ya ziada. Jamani, uongo? Yaani wewe umeokoka unasema nikafanye kazi ya kubeba vibarua, sijui kufanyaje? Yaani unaona kama umeonewa, umedharauliwa. Yaani sisi wa mbinguni nitabebaje mimi zege? Yaani wewe uko kwenye anga fulani hivi. Utafika mbinguni kwa tabu. Hata leo tungesema tubebane hapa Jumatatu, tuende kwenye gorofa lolote walioko pale, utawakuta watoto wa mama mdogo wako bize. Wako bize, huyu anabeba ndoo, huyu anabeba kokoto, huyu anabeba kalai, huyu anabeba nini. Sisi inakuwa ni ngumu. Nimekuwa kwenye mataasisi ya VETA haya muda mrefu. Hata ukisema kuna nafasi za kusoma za bure, kumpata mtu ambaye ameokoka akakubaliana na hiyo, ana kazi, yani yeye anajiona yuko kwenye status fulani, yani anaota kama vile anapaa fulani hivi. Yani hayuko yuko duniani, yeye yuko kwenye anga fulani hivi. Sio kiroho hicho. Mimi nataka nikwambie umetekwa tu.
Ilifika mahali Paulo alikuwa mkali, akakataza watu hata asiyefanya kazi kula hata asile. Kama mkali kabisa, hakuna mtu kula asiyefanya kazi, kwa sababu kazi ni uhai. Kanisa la Shangani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mnaona kama unawafundisha habari za mwilini, kuwaambia habari za kazi, nataka niwaambie mnapaa kwenda mbinguni. Mkikaa vizuri na roho, utakuwa unabeba zege, alafu Bwana anashuka, zege unaliacha, unapaa kwenda mbinguni. Na inawezekana ukakaa nyumbani ukapewa shughuli na adui shetani, na mbinguni kwenyewe hata usipae ukabakia kusema nitapaa.